Mheshimiwa Eric Mugaa, dakika moja.
Asante sana His Excellency the President, His Excellency the Deputy President, na naomba tu nikubali kwa sababu kuna maswali mawili yameulizwa na Governor Isaac Mutuma, nipate kwa kujibu. Your Excellency, kutoka Jumatatu nimekuwa hapa Meru nikiangalia miradi yetu ya maji. Singeanza kwa sababu wamesema nilianza nyumbani, lakini nilipokutana na His Excellency the Governor Mutuma, nilimweleza mambo matatu. Kwanza, mradi wetu wa sewerage hapa Meru Town ambao ulianza 2021, contractor amechukua more than 5 years akifanya ile kazi. Na Your Excellency, huo mradi unazuia ile soko tunajenga pale Gakoromone, kwa sababu the old treatment system hapo ndio iko na already iko overwhelmed. Na nilifanya mkutano na yule contractor on Monday, tukazungumza mawili matatu na tukaelewana kwamba aongeze wafanyikazi, amobilize more, kwa sababu kwa sasa tumemulipa certificate zake zote, hatuna deni. Number 2, kulikuwa na shida ya mashamba ya kupitisha ile mifereji. As of last month tumelipa wale watu wetu wameathirika na akona access ya kuingia kwa ile mitaa. Number 3, umemuuliza His Excellency the President kuhusu last mile connectivity. Mimi natambua the big pipes ni mzuri, lakini ambayo inasaidia wakulima wetu, wakazi wetu wa Meru Town, ni ile mifereji midogo inayokuja kwa plot. Katika project ya National Urban ambayo His Excellency the President ametusaidia Friday last week kupata financing kutoka Africa Development Bank, tutakuwa na milioni zaidi ya 200 ya kufanya last mile connectivity kwa ile sewerage system. Your Excellency the President, Meru ndio headquarters, Meru Town ndio headquarters ya Meru County. Tunapozungumza nimewapa shilingi milioni 84 tufanye expansion ya the existing catheter treatment system. Hapa kila siku, Your Excellency, tunapeana milioni 8 lita hapa Meru Town, lakini nikifanya hiyo rehabilitation ambayo inahitaji 84 million, tutaweza kuleta lita milioni 16. Watu wetu wa Meru wapate maji, to attract investors. Miradi ya serikali inayofanyika hapa kama markets, KIPES zipate ile maji. Your Excellency, tukiwa hapa Imenti siku ya Tuesday, nimekuwa pia kule upande wetu wa Nyambene Hills. Pale kuna shida ya maji kutoka 1963. Ukiingia Nyambene Hills, Your Excellency, kuna mabwawa manne. Moja ulifungua wewe. Kuna Ura Dam 1, kuna Ura Dam 2, kuna Ura Dam 3 na kuna Ura Dam 4. Kwa hizo 4 dams, Your Excellency, ni moja peke yake, Ura Dam 2, nimekanyaga pale na miguu yangu mwenyewe inayofanya kazi. Katika financial budget 2025 2026 tuko na milioni ya zaidi 150 million, Your Excellency, ya kufanya repair ya Ura Dam 4 ulioifungua wewe, kwa sababu seepage haishiki maji. Tufanye liner, tupeleke yale maji Igembe South, Igembe Central na Igembe North katika Matia project to a cost of around 1.2 billion Kenya shillings.
Maliza, maliza, maliza waziri.
Mheshimiwa Rais, nikimaliza mimi nishukuru sana kwa sababu nimesikia Meru hatuna miradi ya maji. Nimekuwa hapa siku 4 nikiangalia maji. Asante sana Rais, na nashukuru sana. Pole pole pole.
Thank you, waziri. Asante, pigieni waziri.